Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni katika chaneli ya Dr. Sebuse. Ndugu zangu wote ambao ni wageni mara ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, naombeni msubscribe, mlike pamoja na kucomment ili kuendelea kupata masomo yangu. Bonyeza kitufe chekundu hicho cha neno lililoandikwa subscribe, kisha ikifuatiwa na alama ya kengele ili uweze kupata masomo yangu zaidi. Ndugu zangu, leo nimewaletea somo kuhusiana na namna ya kumfunga mpenzi wako. Kumekuwa na kesi nyingi sana katika masuala ya kimapenzi, mara nyingi sana imepelekea wanandoa lakini pia na wapenzi wengi kutoelewana kutokana na mabadiliko ya sasa. Unajua, kumekuwa na tamaa tena miongoni mwa watu wanaopendana. Unakuta mke ana mume lakini bado haliziki na mumewe, lakini mume ana mke lakini bado hariziki na mkewe, lakini utakuta mpenzi wa kike ana mpenzi wake wa kiume lakini bado hariziki. Hii yote inapelekea kuleta shida na migongano mbalimbali na kuletea vurugu inayopelekea watu hawa kuishi katika mazingira ya kutoaminiana. Sasa kutokana na tatizo hili, nimeonelea niwape somo ambalo litakuwa ni kama ufumbuzi wa tatizo hilo linalojitokeza. Njia hii ni mujarrab. Njia hii ni mujarrab kwa sababu ni njia ya moja kwa moja. Hiyo tarasimu unaiona ni tarasimu ambayo inatumika kwa ajili ya kumfunga mpenzi wako asiweze kutoka nje ya ndoa, lakini pia kama ni mlevi pia unaweza ukamfunga. Kama kweli inaonekana hajatulia unamfunga. Ikionekana mpenzi wako hakupendi, hakuthamini, unataka umfunge achane na vitu vya ambavyo havifai na watu wengine ambao wanamshawishi ubaya, basi ukitaka umfunge awe chini yako, awe anakusikiliza, awe anakupa unachokitaka, mahitaji yote unayotaka, uthamani upate uthamani kutoka kwake, basi utatumia tarasimu hiyo. Hiyo ni tarasimu ambayo utaiandika katika saa zake maalumu. Utaandika tarasimu hiyo, kisha hapo katikati utaandika jina lake. Jina lake hakikisha unaandika, lakini pia na jina la mama yake utaandika hapo. Baada ya kufanya hivyo, utakwenda kuzika katika kituo cha maji, sehemu yote ambayo maji yametua hayana sehemu nyingine ya kuelekea, basi utakwenda utazika hapo kwa manuizi. Utakapofanya hivyo, nafikiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hilo jambo lako lililokuwa linakusumbua, mara simu za ajabu ajabu, mara hajatulia, unakuwa na hofu kumfuatilia, wewe utakuwa huna shaka lolote, yeye atakuwa ni mwenye kutulia na hatoweza kutoka katika ndoa. Ndugu yangu, wewe ambaye una matatizo mbalimbali ya mahusiano, mume hakupendi, mume hakuthamini, unalia kila siku, unahangaika, una bahati ya kuolewa, unataka kuolewa, Dr. Sebuse nimekuletea dawa mbalimbali, lakini pia nitakufanyia kazi yako kokote ulipo, uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, unahitaji huduma yangu ya tiba, basi utaipata. Naombeni kwa wale ni wageni ambao ndio mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, wa subscribe, wa like pamoja na kucomment ili kuendelea kupata masomo yangu. Kama una swali, una tatizo, unahitaji ushauri, nipigie simu kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tatizo lako litaweza kuisha. Wewe ambaye unahitaji kupata maelezo ya kutosha kuhusiana na talasimu hiyo, basi nipigie simu kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu, basi nitakupa maelekezo ya kutosha. Unahitaji tarasimu za mvuto, tarasimu za kinga, tarasimu za kurudisha kitu kilichoibiwa, tarasimu mbalimbali, basi utanipigia simu, mimi nitakupatia. Wahaza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.